Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowazunguka watu wa Mayahudi wa Khaibar wakatanazal katika hukumu yake, ilikuwa awaondoe na kuwafukuza Khaibar. Wakamuomba yale mashamba ya tende yaliyokuwa pale, kuwa wao ni wajuzi wa namna itakikanavyo kufanywa katika mashamba hayo. Akawabakisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sharti kuwa kila msimu wa kuvuna tende nusu zitaingia katika serikali ya Waislamu na nusu watawaachia. Ukirudi katika tarikh, fa arsala an-nabiy Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abdullah ibn Rawaha aende kwa Mayahudi wa Khaibar kwenda kuziangalia zile tende, akisie na kuchukua nusu kuwaletea Waislamu. Mayahudi wakamfuata Abdullah ibn Rawaha, wakaja kumuhonga ili apate kuwahafifishia katika ile hisabu anayoipiga juu yao. Sikiliza amana waliokuwa nao masahaba. Faqala radiyallahu anhu, ya a'da Allah atut'imunani suhta, enyi maadui wa Allah, mwataka kunilisha mimi haram? Wallahi laqad ji'tukum min ahabbi an-nasi ilayya, wallahi nimekuja kwenu kutoka kwa watu ninaowapenda zaidi. Wala antum abghadu ilayya min iddatikum min alqiradati wal khanazir, na nyinyi nawachukia kuliko idadi yenu ya matumbiri na nguruwe. Afadhali matumbiri na nguruwe kuliko nyinyi. Wa wallahi la yahmiluni bughdhi iyyakum alla a'dila alaykum, lakini wallahi ninavyowachukia, chuki yangu hainibebei mimi nisiwafanyie nyinyi waadilifu, pamoja na kuwa nawachukia na wale ninaotoka kwao nawapenda, wallahi siwezi kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam khiana, na namna ninavyowachukia siwezi mimi kuwadhulumu na chuki yangu juu yenu. Mayahudi kusikia haya maneno wakapiga kwa ukelele, Allahu akbar, bihadha qamat as-samawati wal ard, kwa uadilifu huu mlionao nyinyi Waislamu ndiyo mbingu na ardhi zimesimama. Ibadallah, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba katika amana. Lakini leo waulize wafanyi biashara leo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ni wangapi wanaofanyiwa khiana, hasa tukizungumza tu katika jambo la biashara. Na yasikitisha awe atajipamba na tabia mbovu kama hii Muislamu, wakati asikia Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allah la yahdi kaida al-khainin, asikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah la yuhibbu al-khainin, Allah hawapendi watu makhain. Vipi Muislamu wewe utajipamba na tabia chafu mbovu ya khiana? Katika tabia zote ukuona tabia ya khiana, tabia mbovu. Na kuna sehemu nyingi ambazo wengi katika watu wafanya khiana, sio katika biashara peke yake, wallahi mpaka katika majumba yetu, namna tunavyowalea watoto wetu. Ikiwa hatutasimamisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwalea, sisi tutaingia katika khiana. Jambo lolote ambalo ni amana juu ya shingo yako, ikiwa ni mwalimu juu ya wanafunzi wako, hukuwatekelezea haki yao, wallahi waingia katika khiana. Na sehemu nyingi nyingi khiana imetandaa, waliyadhu billah. Ibadallah, twatakikana tujiweke mbali kabisa na tabia hii mbovu. Muislamu hasifiki na tabia ya khiana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم كن لإخواننا عونا في غزة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.